Forum for that purpose.
Katika juhudi za kurai Wakenya kuunga mkono azma naibu rais William Ruto kuwa rais wa tano wa taifa, hii leo alizuru kaunti za Kajiado na Taita Taveta.
Party per polling station.
Ruto aliongoza mkutano wa kiuchumi katika kaunti hii ya Kajiado ambapo aliuza sera yake ya kuinua uchumi kutoka chini kwenda juu.
Sisi tunataka tuwaambie GDP ya 1963 na GDP ya leo ni tofauti mno. Shida ambayo tuko nayo Kenya saa hizi ni shida ya inequality, ya kwamba tuko na watu wachache ni matajiri wa kupindukia na tuko na watu mamilioni ambao ni fukara.
Tukitimiza yale tumekubaliana, mtuongezee ingine tano. Tumekubaliana? Tusipotimiza hiyo tulikubaliana, mtufukuze, mtafute wafanyikazi wengine.
Baadaye msafara wa kampeni wa Kenya Kwanza ulifululiza hadi mji wa Taveta, kaunti ya Taita Taveta.
Hapa na Taita Taveta.
Hapa madai ya kuibiwa kwa kura yaliibuka kwa mara nyingine, Ruto akisema kuwa hawezi kuibiwa kura zake ifikapo Agosti 9.
Tumepoteza miaka 4 tukihangaika na mambo ya kubadilisha katiba, na walikuwa wanaturingia, walikuwa wanasema ati nobody can stop reggae.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Bungoma Moses Wetangula kwa upande wao wameelezea imani yao kuwa Kenya Kwanza inaungwa mkono na maeneo yenye kura nyingi mno, hivyo basi wataibuka na ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Yeye alitabiri kwamba akienda kustafu watastafu na mheshimiwa wa kitandawili. Mimi nikaanza kujiuliza, huyu jamaa anasema ukweli ama ni porojo?
Kinara wa Maendeleo Chapchap Alfred Mutua vilevile akiwarai wakazi kumuunga mkono Ruto, amekashifu kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kukosa msimamo wa kisiasa.
Sasa nasikia Kalonzo mahali amefinywa, anataka kurudi Azimio, lakini nataka kumwambia sisi Wakamba, hata Wakamba wa Taveta, sisi si wajinga. Sisi hatuonekani watu wa kurukaruka, tuko hapa leo, tuko pale kesho, tuko hatuna msimamo. Na sisi tunamwambia kwamba watu wa Taveta wameniambia akirudi Azimio anarudi peke yake.
Ikiwa kipindi rasmi cha kukampeni kimeanza rasmi kulingana na kalenda ya IEBC, Kenya Kwanza imejiandaa kuzuru maeneo mbalimbali nchini kunadi sera zake kwa wananchi.
Ni matatizo tunaenda kutatua.
Jumamosi wiki hii Ruto anatarajiwa kufika mbele ya IEBC kuwasilisha stakabadhi tajika na kisha kupokezwa cheti iwapo atafikia mahitaji ya tume hiyo ya uchaguzi.
Katiba ama uchumi?
Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.